Ingine.
Yeah.
Swali ya pili inauliza hivi. Tuseme giza imeingia na kwa kwenye nyumbani, mbona huingia kwa nyumba ulale kwa kitanda?
Yeah. Yaani utaingia nyumbani ulale kwa sababu utakuwa umechoka.
Utakuwa umechoka, ndio utaingia ulale na wewe.
Utaingia nyumbani ulale kwa sababu ni usingizi.
Utaingia nyumbani ulale kwa kitanda kwa sababu uko na usingizi. Na wao lady.
Nitaingia nilale kwa sababu giza ikishika ni saa za kulala.
Huyu amesema ukiingia giza ikishika ni saa ya kulala. Huko kwao giza huwa inashika.
Mi nitaingia nilale kwa sababu simba itaniuma hisa nitaingia nilale juu ni usiku.
Huyo amesema ataingia lale juu simba itamuuma yeye, kwa hivyo inaonekana anaishi kwa park.
Alafu saa
Kwanza
Mi nitalala juu ni usiku na usiku ni masaa ya kulala.
Huyo atalala juu ni usiku na usiku yeye huanga analala usiku, kwa hakuna watchman.
Alafu saa mimi niko na swali ambalo daily linanichanganya.
Wacha nijibu hiyo afu niulize yangu, si ndio?
Eh.
Juu umeshindwa. Hawa ni kuonekana wameshindwa na kujibu swali, pesa yangu nairegesha mfukoni. Swali jibu sahihi ni kama vile unaingia nyumbani kulala kwa sababu kitanda haiwezi kufuata nje, ama sio?
Yeah, kweli.
Si ni hivyo? Ni sawa basi.
Kabisa.
Doublet, uko na swali muhimu tena unataka kuuliza mwalimu na uulize darasa pia.
Ah, niko na swali, mbona mimi daily nasikia kuna corona, hii corona nataka uniambie meaning yake fully ni nini yani?
Corona.
Eh, corona virus.
The full meaning of corona.
Eh.
Whatever, no matter how you define corona, it will remain be corona.
Acheki. Mimi jibu langu meaning ya corona hisi inasimamia carrot.
Carrot.
Eh.
Ala.
Alafu hivi inasimamia viazi.
Viazi.
Eh.
Ala.
Eh. Mmenielewa?
Eh, umesema si carrot alafu viazi.
Vinasimamia viazi.
Viazi.
Na D.
Na D sasa hiyo inanipatia.
Hiyo ni jina yako.
Eh, sasa hiyo inanipatia mtihani, lakini hiyo D inasimamia doublet.
Ndio jina yake kabisa, si ndio?
Eh.
Hiyo jibu yako inafaa tuipeleke huko kwa international waiangalie pia.
Eh.
Hiyo jibu ni sawa, carrot na viazi, si ndio?
Yes. And droplet.
I think sasa mimi naona kuangalia masaa ya lunch naona imekaribia.
Mm.
Naona nyinyi venye mnaanza kuangalia angalia nje, mnangoja tu kengele, si ndio?
Eh.
Mimi sitaboeka sana, juu pia mimi niko na hiyo kuhisi njaa, si ndio?
Eh.
Ama kuna swali yote kulingana na somo la leo?
Ah, mimi swali langu
Haya basi, hapa dada tumesema kuna swali, najua uko si swali juu wewe ni mwanafunzi mzuri.
mimi nauliza hawa wingi wa moto ni nini?
Ala. Sawa, swali ni vizuri sana. Nataka naomba mwanafunzi mmoja ajibu pia, mmoja muinue mkono.
Vijioto.
Ni joto.
Eh.
Ala. Mko na jibu kweli kweli. Sara Mamoto.
Mamoto.
Karibu sana mamito bana.
Wa moto.
Ha?
Wa moto.
Mamoto, hiyo ni kutoka Shima. Oh, wanaitanga hivyo kwa. Hiyo hatukatai kabisa. Sawa.
Eh? Si ni joto?
Ni joto, ndio, moto ni joto.
Inga mimi nikitaka nifunge ili tuende lunch, jibu ni moja, ni moto ni moto, haugeuki.
Hapana. Mimi ni mwalimu, mimi lazima nifunze Kiswahili. Wingi wa moto ni mioto.
Mm.
Kabisa.
Ni sawa?
Sawa, tuende lunch.
Umeridhika?
Mm.
Sawa, basi mimi nimepea nafasi hata kabla kengele, mwende lunch.